Sababu kuu tatu zinazochochea vita ya Israel na Iran, Marekani anahusikaje hapo? Mimi naitwa Comic Cliff, nisikilize kwa makini kile ambacho nitakwenda kukusimulia. Sababu za kihistoria. Hapa ni kwamba baada ya mapinduzi ya Iran ya mwaka 1979 ya ukoo wa Roran Masavi Khomeini, Israel haiitambui Iran na Iran haiitambui Israel, na katika mataifa haya hakuna ubalozi. Na kimsingi ni kwamba mapinduzi haya yanajulikana pia kama mapinduzi ya Kiislamu na yalikuwa mabadiliko makubwa ya kisiasa na kijamii yaliyomng'oa madarakani Mfalme Mohammad Reza Shah Pahlavi na kuleta utawala wa Kiislamu wa Khomeini. Mbili ni vita vya Palestina. Israel anailaumu Iran kwa kuwaunga mkono wanamgambo wa Hamas. Wakati huo huo Iran anailaumu Israel kwa kushambulia wanamgambo wa Hamas waliopo ukanda wa Gaza. So, issue ni kwamba Hamas ambalo ni kundi la Kiislamu linaendesha harakati za kijeshi dhidi ya Israel na katika ukanda wa Gaza. Sasa Israel huiona Hamas kama kundi la kigaidi linalotishia usalama wa taifa. Ikumbukwe pia Iran inasapoti makundi mengine kama Hezbollah yaliyoko nchini Lebanon ambayo pia ni adui mkubwa sana wa taifa la Israel. Tatu, silaha za nyuklia. Marekani na washirika wake wanaamini kwamba Iran anarutubisha uranium na anatengeneza kiwango cha juu cha silaha za nyuklia kwa zaidi ya 90%, na hivi karibuni kulifanyika makubaliano kati ya Iran kupitia mawakala wa UN na Marekani kwamba Iran apunguze urutubishaji wa nyuklia. Lakini kabla mazungumzo hayo kuanza, Israel akaishambulia Iran na kuua maafisa 8 hivi waliokuwa kwenye mkutano wa masuala ya kiintelijensia. Hii inaonyesha kwamba Israel anatumika na Marekani kuua nguvu ya Iran ili Israel liwe taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati. Na utaona kwamba sera ya Trump ya Make America Great Again inafanana na ile sera ya The Great Israel. Hivyo kuna uhusiano hapa. Maana ya sera ya Israel ni ipi? Sera ya The Great Israel inamaanisha kwamba imekuwa ndoto ya muda mrefu ya taifa hilo tangu mwaka 1948 kulifanya kuwa taifa lenye nguvu Mashariki ya Kati. Ndio maana mwaka huu tu Israel kashaishambulia Yemen, Syria na anaishambulia Gaza pamoja na Iran. So Israel anatafuta ukuu Mashariki ya Kati kwa sababu anaungwa mkono na Marekani na washirika wake. Iran naye anautaka ukuu huo huo. Wakati huo huo Saudi Arabia naye ana kiburi cha uchumi wa mafuta. Wakati huo pia kuna muungano wa falme za Kiarabu, yani United Arab Emirates UAE, yupo ndani Qatar pamoja na Uturuki pia. Nani anayeathirika zaidi na mgogoro huu? Inaelezwa kwamba Iran ndiye atakayeathirika zaidi tangu kuanzishwa kwa Israel mwaka 1948. Wao wana maandaki ya kuficha raia wake, na hili lilifanyika kwa msaada wa Marekani na washirika wengineo. Tofauti na Iran, wao hawana sehemu ya kujificha, hawakujiandaa na vita. Ila Israel licha ya udogo wake, kila baada ya mita 400 kuna maandaki ya kujificha na yanaboreshwa mara kwa mara. Maelezo haya ni kwa usaidizi wa mchambuzi wa siasa Lugete Musa Lugete, imeandikwa na Arnold Philemon na kusomwa nami Comic Cliff. Hii ni VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote usiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Mimi naitwa Comic Cliff, kama nilivyosema, ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka.